Mjini, lakini kazi ulionayo ya kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Kutoa kijiji kwenye kichwa cha mtu ni kazi. Ataishi mjini lakini na kijiji chake. Hujawahi kumwona mtu barabarani katikati ya mji pale ameshika maandazi anakatua katikati ya barabara, katu katu katu, unakuja unasema hey, na njaa sana asubuhi nimeamka. Wewe hapa ni mjini, ukiwa na njaa unaingia kwenye mgahawa kwa mama ntilie, unakula unakunywa, unatoka unajifunza, unasema hey, huo muda wote kwako hapo si. Anakatua maandazi yake na sambusa yake ameweka hapa, twako twako twako, katikati ya barabara. Unafikiri kosa ni la kwake? Sio la kwake. Kinachomsumbua nini? Kijiji kiko kichwani. Alishazoea kule kijijini. Kijijini huwa hatuna migahawa, anayeuza maandazi anaweka barabarani. Unapitia hapo, unayakusanya, unaweka, unaendelea na safari shambani, si kwenda wapi, unakatua. Tunaokoa mji nani muda kijijini. Sasa mtu yuko mjini, maandazi mkononi, karibu muhindi wako hata wewe mahindi haya Penda Bwana sifiwe. Amen. Amen. Uko katikati ya barabara. Kosa sio la kwake, tatizo nini? Kijiji hakijaisha. Mwingine ameingia kabisa kwenye gari. Ananunua mua. Amekaa na wenzake hapa. Wenzake vile. Sasa hey, kila mtu kwa raha zake. Sasa kwa raha zako ndio tumekula suti hapa rafiki yangu. Hiyo ni nani wa? Mwingine anajiona hivi muone na yeye wa kijijini amestaarabika. Ananunua gazeti. Gazeti alisoma kwenye gari, kama unasoma ulihakikisha kwamba liko kwenye level yako. Anafungua pepe. Yaani watu watatu wote hawaoni mbele, wanaona gazeti. Mpaka wanamwambia kwamba kanyaga miguu huko mbele sisi hatuoni. Jamaa anafungwa namna ile anasema Magufuli atuua mtu si nani? Yanga, Simba, si kitu gani? Aliyekwambia wote tuna interest na hizo stories za kwenye gazeti nani? Yaani anajiona na yeye mjanja. Kumbe kinachomsumbua nini? Kijiji. Kijiji katikati ya mji. Mwingine anapekua kabisa. Ngoja nipate maandazi hapa. Mbona jamaa hawezi fiki mbali? Kwa sababu kijijini ukioga watoto wanakuuliza unaenda wapi? Kwa sababu uogi bila sababu. Ukivaa nguo mpya unaulizwa unasafiri kwenda wapi? Kwa sababu kijijini sisi wengine tumekulia kijijini. Kijijini ukikuta mtu anaweza kufikiri katoka Mirembe. Amechafuka yani utafikiri kichaa. Lakini ndio baba wa watu wanasomesha watoto wako chuo kikuu. Ni kijijini. Alifika mjini lazima akili ichange. Ndio maana tunaona miji yetu ni michafu. Unajua kwa nini? Kwa sababu inapokea wanakijiji kila siku. Wanashuka stage na vijiji vyao. Pale kule kijijini unamenya viazi, unatupa kwenye makorongo, unatupa kwenye mashamba. Amefika mjini hapa anamenya viazi, anatupa kwenye mitaro, anatupa. Dustbin iko mbele yake kilomita 5. Amemaliza kuna maji. Hey, umeweka muda sasa, hey, wataokota. Makopo ya barabarani yaliwekwa yaokotwe na yale ya vichaa. Kwamba kichaa akachukua makopo kwenye dustbin, anayachezea, yanamchosha, ameyatupa. Ndio maana waokota makopo wayaokote hayo, wayarudishe pale yaliyotupwa na kichaa. Sasa wewe na akili zako timamu umemaliza kuna maji. Wakati kipipa kiko pale. Mara ya kwanza walipoweka vipipa wanakijiji walipata tabu kweli. Yaani kipipa mwanakijiji akijua sasa, wamekisahau. Wewe wameweka takataka. Ndio maana siku hizi wamevitoboa toboa, maana watu walikuwa wanabeba. Muulize jirani yako, hii kimetoka kweli? Kimetoka kijiji humo au unaishi nacho unakaa nacho?